Bila shaka hali yako ni salama kabisa, na mimi na Miraji tukiwa pamoja kuletea Touchline kutoka Finest Online. Baada ya matukio ya robo fainali ya jana, timu zetu zote mbili kuondolewa kwenye mashindano ya CAF Champions League, akitangulia Young African kutolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty baada ya dakika 180 kuisha kwa 0-0, lakini Simba akiondolewa kwenye mashindano hayo hayo kwa aggregate ya 3-0, goli 1-0 hapa kwa Mkapa, 2-0 Cairo. Nimekuja kuonana na ndugu yangu Miraji mara moja tuzungumze kile ambacho kimetokea kwenye robo fainali hizi ama mkondo wa pili wa robo fainali, namna ambavyo timu zetu zimetoka. Kumbuka kwamba ninapokutana na Miraji mara moja huwa tunawezeshwa na MGN Insurance Company, ambao hawa ndo wababe wanaotupa sisi ubabe wa kuunguruma mbele ya skrini yako hapo. Ni watoaji bima na wababe wa kutoa bima nchini Tanzania, wakiwa na bima tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto kwa akina baba, lakini vile vile kwa akina mama. Wako na bima kwa ajili ya kilimo, kabla ya kuanza kilimo ama wakati kilimo kinaendelea, kata bima yako kutoka MGN. Usisahau ya kwamba wana bima kwa ajili ya ujenzi ama baada ya kumaliza ujenzi, kile ulichokijenga unaruhusiwa kikatia bima kutoka MGN. Kumbuka wana bima kwa ajili ya mali peke yake. Ile screen iliyoko nyumbani, ile TV iliyoko nyumbani, ikatie bima kutoka MGN. Usisahau kwamba wana bima kwa ajili ya mifugo na wanapatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Kama pale kwako wewe itakuwa ni mbali, basi fanya mpango wa kukata bima yako kupitia QR code hii hapa ama hii hapa. Lakini vile vile usisahau ya kwamba mawakala wa MGN wamesambaa Tanzania nzima, hivyo kama unapatikana kule kwetu Mtwara kule, kule kwetu Kigoma kule, kule kwetu Bukoba, unakutana na wakala wa MGN, unakata bima yako pale na swali linakuwa limekwisha kabisa, unakuwa na amani na kile kitu ambacho unakimiliki. E bwana, usisahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic kipindi hichi cha Ramadhani, mzigo upo wa kutosha, mzigo mpya kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini vile vile tuko na mzigo wa jumla. Usisahau ya kwamba mizigo ya kutuma kwenda mkoani na nje ya nchi mwisho ni Ramadhani ya 29. Wasikilize Kauga hawa hapa. Mara moja Benchika mwenyewe.
Yoyo.
Kwema?
Kama kawa na makochari, kama kawa rekodi.
Mzima kabisa. Hali ya hewa inaruhusu leo.
Ya, neema za Mwenyezi Mungu hizo mzee wangu, inabidi tuzipokee.
Nyumbani hawajambo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Turudi
Familia ipo wapo wazima wa afya kabisa.
Miraji, turudi kwenye robo fainali baada ya mapacha wa Kariakoo wote kuambiwa rudini nyumbani mkacheze mnakochezaga.
Ndio. Ndio.
Namna ambavyo timu hizi zimetolewa, tuanze na mchezo wa kwanza kabisa ambao ulikuwa ni Mamelodi dhidi ya Young African. Matokeo ya hapa yalikuwa 0-0, matokeo ya Pretoria pia 0-0. Mchezo dakika 180 hauna goli. Mwisho wa siku watani wako wanaondolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty.
Kwanza inabidi niwapigie makofi.
Unawapigia makofi watani wako.
Mpira ni mchezo wa wazi.
Mpira mchezo wa wazi.
Yani ni mchezo ambao unaonekana Chagamba. Sijui unanielewa? Alichokifanya Yanga dunia imeona, Afrika imeona. Sijui unanielewa? Kwa hiyo lazima uwape hongera yao.
Wanastahili hongera.
Wanastahili hongera. Kocha mwenyewe wa Mamelodi Sundowns anakubali. Sijui unanielewa? Dakika 180 zote Yanga kanizidi. Anazungumzia Benjamin Mkapa, anazungumzia ndani ya Pretoria. Zote kazidiwa. Sijui unanielewa bwana Chagamba? Ukiuzungumzia mchezo wa jana, ndani ya dakika 15 Yanga walikuwa na pressure sana. Umeona za mwanzo hawakuwa bora kama alivyokuwa Benjamin Mkapa.
Za mwanzo.
Benjamin Mkapa walitulia sana kwenye kuzuia. Lakini dakika 15 za Pretoria kwenye kuzuia kwa Yanga walikuwa wanagongana sana. Na ukija kuangalia kuna tatizo moja lisababisha Jonas Mkude. Sijui unanielewa, ile ndio chance peke yake. Si unajua walopata Mamelodi clear. Sijui unanielewa, wakashindwa kuitumia. Jonas Mkude alitaka kupiga tikitaka nyuma, ule mpira akaunyoa.
Akaumenya hivi.
Akaumenya, akaupiga kama docha, kama katoa assist.
Akatoa kama katoa assist.
Mwanamume katuliza katika kusogea akapiga, lakini ubora wa Diarra. Sijui unanielewa, ile ndio ukisikia full package. Unaanza na kipa mpaka namba 9. Sijui unanielewa, wote mnatakiwa muwe bora. Diarra anaenda kutimiza majukumu yake. Sijui unanielewa Chagamba. Muda unavyozidi kwenda Yanga walizidi kutulia. Umeona Mamelodi wakazidi kutoka kwenye mchezo. Pressure, sijui unaelewa, ikawa kubwa. Na haswa pale walivyoenda half time bila bila. Ukija kuangalia Mudathiri haya anatimiza majukumu yake bila Khalid Aucho. Sijui unanielewa. Ukimwangalia Jonas Mkude unaweza ukajiuliza, umeona Mkude ni wewe ambaye sisi Simba tulikuacha tukajua maji ya jioni shughuli imeisha. Sijui unanielewa. Lakini mpira ni mchezo ambao wa wazi.
Umeona? Mkude anaonesha kabisa. Umeona? Mimi bado nipo bora. Kama mliniacha basi mliniacha kwa makosa, si unanielewa, na kuonesheni. Alituonesha Benjamin Mkapa. Umeona? Tukamaliza maneno. Anaenda kutuonesha Pretoria. Sijui unanielewa? Anaenda kupiga saini ya pili. Ya kwanza alipiga Benjamin Mkapa, ya pili anaenda kupiga Pretoria. Ukija kuangalia katika upande wa Dickson Job, wa Ibrahim Bacca, unaona kabisa utulivu wa kutosha mno.
Ndio.
Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Dakika 15 za mwanzo, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Jonas Mkude hawakuwa bora. Pressure. Lakini zilivyopita dakika 15 walikuwa bora sana. Stephane Aziz Ki simdai.
Haumdai Stephane Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki simdai. Majukumu ya wachezaji zaidi ya watatu aliyabeba yeye. Kwa sababu Max Nzengeli ulimuona kabisa kuna kipindi alikuwa anacheza fullback kabisa.
Anarudi chini.
Anarudi chini kabisa, anapiga fullback yake. Sijui unanielewa? Mbele kule unakuta Pacome kaichukua yeye Aziz Ki. Max Nzengeli kaichukua yeye Aziz Ki. Sijui unanielewa? Na yeye mwenyewe Ki. Kwa hiyo watu watatu. Yaani yeye mwenyewe afu kavaa vinyago vya watu wawili.
Max umo umo.
Max umo umo, Pacome umo umo, na yeye mwenyewe umo umo. Watu hawa watatu.
Wawili, watatu.
Mwanamume anaondoka. Anaambia wanangu tulieni. Mbona hao weupe? Tulieni, mbona hao weupe? Kweli Yanga wanawazidi kutulia. Rudi kipindi cha pili cha Gamba, mimi nilijua kocha wa Mamelodi atabadilisha mbinu. Maana yake anaweza akatumia sehemu ya nani? Ya Joyce Lomalisa, kwa sababu alikuwa tayari ana kadi ya njano. Umeona Bakari Nondo Mwamnyeto hakuwa vizuri sana alivyokuwa anacheza pembeni. Nikajua labda anaweza kutumia mawinga. Lakini ni kocha ambaye hana ubunifu. Kitu ambacho alikuwa anachokiongea mashabiki wao, wachambuzi wa South Africa, jana mimi ndo nimeenda kukiona zaidi shairi. Sijui unanielewa kama kocha Mamelodi Sundowns sio kocha wa kimbinu katika hatua za mtoano. Ukiona Mamelodi Sundowns wamepita kwenye hatua za mtoano ni uwezo wa wachezaji binafsi, kwa sababu wana wachezaji ambao ni wakubwa, tunakubali, na wana uwezo mkubwa sana kwenye kuamua matokeo. Umeona, lakini kwenye mifumo kocha wao ni mdogo sana kucheza kwenye hatua kama zile. Yanga kaenda kumuonesha mapungufu yake, sijui unanielewa? Na yapo dhahiri shairi, kwa sababu kitu alichokifanya Benjamin Mkapa ndio kitu alichokifanya Pretoria,
Na bado kocha akakosa mbinu.
na bado kocha akakosa mbinu. Ukiangalia Gamondi alimbadilisha mchezaji mmoja tu kwenye first 11, alimtoa Mzize akamuingiza Gede, sijui unanielewa?
Kama Kagwede.
Na umeona kabisa ubora wa Gede, ni mchezaji ambaye alikuwa anaweza kuwasukuma, ana nguvu na ni mchezaji alikuwa na utulivu katika zoni yake ya mwisho, katika zile pasi mpaka mikimbio, unamuona kabisa kamzidi pakubwa sana Mzize, ila kupata zile chansi kama alopata Mzize. Na imani Gede angepata ile mechi kuponaisha Pretoria, Gede alikuwa anaimaliza. Ukija sasa kwa Mamelodi, si ndio? Chagamba. Yeye ninaweza kusemaje Chagamba? Yaani umeoa mwanamke mzuri, si ndio? Lakini hana sifa za kuwa mke
Yaani ni mzuri kwa muonekano mwanamke.
kwa muonekano, lakini kitabia hana sifa za kuwa mke bora.
Ndio.
Maana yake unaweza kusema hana heshima kwa ndugu zako, kwa ndugu zake na kwa jamii iliyomzunguruka. Hana stara ya mavazi. Umeona? Hana stara kwa mume wake. Sijui unanielewa, labda tuseme umetulia na ndugu zako, umeona, au marafiki zako, kuja kukuita kistara. Hana, si unaona, hana haiba ya kike. Si unanielewa, wala hajui kupika. Yaani hana maandalizi yote ya kumwita mke bora. Si unanielewa, lakini ni mzuri. Umeona, wasula mpaka umbile. Ndo Mamelodi Sundowns. Yaani wana mchezaji mmoja mmoja ni wazuri. Sijui unanielewa, wana uwekezaji mzuri. Sijui unanielewa, lakini ule uzuri wao hawana mbinu za kuwa huboko, yani za kuendana na ubora wao.
Yaani kuifanya ikawa timu kubwa kuendana na uwekezaji
Kuifanya kuwa timu kubwa kuendana na uwekezaji. Hawana iko kitu. Wamekosa. Umeona? Sasa umeoa mwanamke mzuri lakini hana sifa za kuwa mke bora.
ya kuwa mke bora.
Ndio Mamelodi Sundowns. Wana wachezaji wazuri, si ndio? Lakini hawana sifa ya kuwa timu kubwa kama tunazozijua sisi.
Miraji, kuna changamoto moja jana ilitokea. Stephane Aziz Ki ikapigwa akapeleka pembeni, afu chuma ikarudishwa tena. Mtu mmoja akaja akamletea tena, yeye akapiga bonge la bomba, ikagonga ndani, ikagonga tena ndani. Lile lilikuwa goli ama sio goli?
Juzi nilikuwa kijiweni kwangu pale station. Ni kuna tuka napiga piga stories za mpira, nikasemaje? Kitu ambacho kinaenda kuwatoa Yanga Pretoria Kwa sababu watu waliniuliza kwa nini Yanga na Simba umewapa 30%? Umeona wakati mchezo wa kwanza uliwapa 50 kwa 50. Nikawaambiaje kitu ambacho kinaenda kuwatoa Yanga Pretoria. Nilianza na Yanga. Kitu ambacho kinaenda kuwatoa Yanga Pretoria, si ndio? Yaani ni majukumu ya utawala ndio kitu ambacho kinaenda kuwatoa Yanga Pretoria.
Majukumu ya utawala.
Majukumu ya utawala. Ushansoma? Motsepe kapewa majukumu ya kuongoza mpira wa Afrika na yeye ndo mtawala wa mpira wa Afrika. Ndio kitu kilichofanyika jana. Sijui unanielewa? Yale ni maelekezo. Umeona hii timu ya mkubwa. Umeona tunatakiwa tutimize kile tulichoambiwa. Ndio kilichotokea jana Chagamba, wala tusiongopeane. Hivyo lile goli angefunga Mamelodi lilikuwa linahitaji VAR? Mimi nakuuliza wewe Gamba, lile goli angefunga Mamelodi lilikuwa linahitaji VAR?
Turudi kati, anzisheni mpira.
Wala lilikuwa linahitaji VAR? Refa kaona, lazimeni kaona. Hakuna mtu asioona lile goli. Wote wapo karibu.
Na akasimamisha na mchezo.
Ehe, sijui unanielewa. Ila yale maelekezo yametoka juu. Ushanaelewa? Yule mwanamume alipewa kashfa mbaya Afcon. Na watu ipo wazi, watu walilalamika sana. Watu wakajua kawaida goma linaenda kuonekana. Rafla ya Joyce Lomalisa ilienda kutazama kwenye VAR. Umeona? Na ingekuwa ya hatari kidogo, ilikuwa shughuli imeisha.
Ingewezekana vipi?
Inawezekana vipi Chagamba unasimama zaidi ya dakika 5? Si ndio? Kutafuta maamuzi, kwa nini usiende kujilizisha kwenye VAR?
Au ilikuwa na kazi gani?
Ilikuwa ina kazi gani? Mbona Joyce Lomalisa ulipopewa maelezo moja kwa moja ukaenda kujilizisha? Maana yake si uliambiwa juu? Si ndio? Ukasikiliza ukasema subiri nikajilizishe, nisitoe maamuzi. Ulivyoambiwa juu, kwa nini usiende kujilizisha? Na upo karibu, wewe umelishuhudia goli. Kwa nini usiende? Chagamba, mpira wa Afrika hauwezi ukabadilika ngo. Sijui unanielewa? Mtu aliyekuwa juu, si ndio? Akiwa na taifa lake, si ndio? Lazima atalibeba. Akiwa na klabu yake lazima ataibeba. Ipo wazi. Tumeiona South Africa, watu walalamika sana. Kwa nini rais ya CAF haendi kwenye mchezo wote zaidi wa South Africa? Umeona? Tunaona sasa hivi kwenye upande wa marefa. Ile ndio sifa ya kwanza Chagamba. Mimi nilijua Yanga anaenda kutolewa Pretoria. Chagamba, kumbuka Mamelodi ya nani?
Rais wa CAF.
Kamwachia nani?
Mwanae.
Unafikiri mwanae anaweza kusajili bila babake?
Bado baba anahusika pale.
Pakubwa mno. Sijui unaelewa? Yaani hiyo sawa sawa Abdalla kumuita Dula.
Wanasema lile goli kulikataa VAR yenyewe inahitaji VAR nyingine ili goli ulikataa.
Chagamba, refa kaona, lazimeni kaona, wala yuko haina kwenda kwenye VAR. Badilisha lile goli wamefunga Mamelodi.
Twende kati tukaanzishe mpira.
Yaani wewe badilisha lile goli kafunga Mamelodi, lilikuwa linahitaji kwenda kwenye VAR?
Alihitaji.
Wala alihitaji Chagamba, wala alihitaji. Yale ni maelekezo Chagamba. Sijui unanielewa? Ndani ya dakika 90 kama tutashindwa kuwafunga basi twende tukafe kwenye penati, kwa sababu alijijua wao ni bora kwenye penati. Na ukiangalia ule mchezo Yanga hakujiandaa kwenye penati. Yanga alijiandaa ule mchezo kumaliza ndani ya dakika 90. Na kweli tumeona wanamume walivyopambana. Kipenga kilivyoanza hakuna hata mchezaji mmoja wa Yanga alioshika kiuno umeona huyu kakata pumzi. Kila muda unavyozidi kwenda booster ndo kwanza inazidi kujaa.
mpaka dakika 90 Yaani kama kuna watu wanatia upepo.
Yaani kama watu wanatia upepo, wanamume wanapambana. Nyuma, kati, mbele, wanamume wanapambana. Kitu ambacho kinachowadondosha Yanga ni kile kile tunachopigia kelele. Mzize wa mazoezini, Mzize wa Namungo, Mzize wa Mashujaa, Wa Tabora United ndio Mzize yule yule wa Mamelodi.
Wa Tabora United.
Sijui unanielewa? Sawa, wamebebwa, ipo wazi, tumepata nafasi nyingine clear. Si ndio? Tuioneshe dunia. Umeona?
Japo wamebebwa tuna uwezo.
Japo wamebebwa, sisi tuna uwezo. Mzize alitakiwa ikaushe mechi. Mwangalie Mudathiri haya alivolia baada ya lile goli la Mzize kukosa. Alipiga chini ile ardhi ya Pretoria. Amini kinachotokea pale. Mzize unashindwa kutubeba. Umekaa nje mchezo wote umeusoma. Unakuja unazidi kutuwekea mzigo mwingine. Inakuwaje mzee wangu?
Miraji, kama Young African ya jana ingekuwa na ya Kwasi Pacome, kungekuwa kuna mabadiliko ya kwamba huenda Wangebadilika wakashambulia, yani wangeshinda jana ama ndo wangefunguka afu wangefungwa?
Yanga wangecheza kwenye style ile ile, ila angeongezeka ya Okwasi, angeongezeka Pacome, Khalid Aucho, wangekuwa bora zaidi kwenye kuzuia na kwenye kushambulia. Sijui unanielewa? Kwa sababu jifikirie Stephane Aziz Ki katembea na vivuli vya watu watatu, chake mwenyewe, sijui unanielewa, cha Pacome na cha Maxi, kwa sababu Maxi alikuwa sana chini.
Kwa hiyo inabidi yeye ndo adrive team kwenda juu.
Sijui unanielewa? Yeye asogee na timu juu. Mudathiri haya alibeba vivuli vya watu wawili, Khalid Aucho na chake mwenyewe. Sijui unanielewa? Wanamume wanasogea. Kwa hiyo wangekuwepo wale watu ambao wenye ubora zaidi, si ndio Chagamba? Yanga wangekuwa na ubora zaidi ya jana tulivyoona. Maana yake wangekuwa na ubora nyuma, wangekuwa na ubora kati na wangekuwa na ubora safu ya mwisho. Yaani kwenye kushambulia wangekuwa vizuri, umeona? Kwenye kuzuia wangekuwa vizuri na kwenye kushambulia tena wangekuwa vizuri.